Unapoteswa na mpenzi wako, unaposalitiwa na mpenzi wako, unapoonewa, kudharauliwa na kuteseka kila siku, using'ang'anie maisha ya kuishi na mpenzi ambaye anakuumiza kila siku, anakutesa kila siku, anakunyanyasa kila siku. Wengine imefikia hadi wengine wamechomwa, wamewekwa alama, wameteswa, lakini kwa sababu ni mwanamke amevumilia maumivu, mateso na changamoto zile zile. Kumbuka, unapovumilia maumivu ya sampuli hiyo, anayeteseka sio yeye anayekuumiza, wewe unayepokea maumivu. Move on, move on, move on. Achana na maisha ya kujitesa. Kumbuka, hapa duniani unaishi mara moja, na unakoelekea usiende ukiwa na makovu, ukiwa na manyanyaso, ukiwa na changamoto. Chagua kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Chagua kumove on, kuachana na maumivu na mateso. Kama ni mwanamke anakutesa, umejadiliana naye, umeshauriana naye, hataki kusikiliza, achana naye, endelea na maisha. Kama ni mwanaume umejadiliana naye, umeongea naye, lakini bado amekuwa ni mwiba, amekuwa ni matatizo, amekuwa ni changamoto, amekuharibia ndoto, amekuharibia maisha, amekuharibia hata umbo lako, maisha yako, amekuweka makovu ya kukutesa na kuhangaisha na kupoteza thamani yako. Usizidi kushikilia kitu ambacho kitatesa maisha yako. Move on, achana na kung'ang'ania vitu ambavyo vitaharibu maisha yako. Chukulia watu wengi ambao wameteseka, wameumizwa, wamechomwa kwenye nyumba, wengine wameuawa na mahusiano kwa sababu wameng'ang'ania vitu ambavyo vimeonekana haviwataki. Sasa unapochukua maamuzi ya kushikilia kitu ambacho kinalenga kuharibu maisha yako, ni hatari sana. Maisha yako ni ya thamani. Nguvu ulionayo ni kubwa. Uwezekano wa kubadilisha historia ya maisha yako unayo. Move on, move on, move on. Endelea na maisha yako, na hakika Mungu atakutangulia, utafanikiwa, utabarikiwa na utakuwa mtu mkuu, utafanikiwa sana. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu akutangulie, ufanye maamuzi sahihi.